Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa tupo na mdogo wangu Kalolo Amir, bondia ambaye atakayecheza pambano ambayo ni main card tarehe 16 Tanga mwezi huu wa 11, pambano ambalo litakuwa ni la kimataifa. Kama nilivyowahi kukupa story, kama nilivyokuwa nimekupa story siku mbili tatu zilizopita kuhusiana na pambano la Kalolo Amir atakayecheza na bondia anaitwa bondia kutoka nchini Afrika Kusini na bondia wetu hapa nyumbani Tanzania ambaye ndio huyu Kalolo Amir atake pambano hilo litakalofanyika tarehe 16 Mkwakwani Stadium ndani ya jiji la Tanga. Hapa nimeweza kuonana naye uso kwa uso ili tuweze kupata taswira halisi na picha halisi siku ya tukio. Mambo vipi?
Fresh kaka.
Kazi kazi inakuwaje?
Namshukuru Mungu. Mungu anasaidia.
Hebu tuambie kwanza maandalizi yakoje mpaka dakika hii kuelekea tarehe 16?
E bwana, mi nashukuru Mungu mpaka leo tarehe 11 mwezi wa 11 tarehe 3, nashukuru Mungu niko salama kabisa. Nipo kwa kusikilizia fight yangu ya tarehe 16. Kwa hiyo maandalizi yangu yako sawa kabisa, ila cha kuambia tu wanatanga wakae na kusubiri burudani zinakuja.
Vizuri sana. Vipi kuna kitu kinasemwa kwamba kumjua mtu ni nusu ya kushinda vita. Je, unaenda kucheza naye unamjua?
Ninaenda kucheza naye ninamjua, lakini sio kwa kumjua labda nimeshawahi kuonana naye, hapana. Ila namjua kwa kumwangalia tu mtandaoni, kwa sababu mimi ni kama ninavyokuambiaga kama mimi ndio bingwa kuwafanyia homework. Kwa hiyo ninaenda kucheza naye, mimi nimemwangalia YouTube, nimemwangalia mchezo wake anachezaje, kwa hiyo nimemfanyia homework ya kutosha kwa sana. Kwa hiyo wanatanga yaani wao wakae tu na kusubiria burudani ambayo nitaionyesha siku hiyo.
Vipi, hii itakuwa ni mara yako ya ngapi kucheza pambano kubwa la kimataifa ndani ya mkoa wa Tanga, nyumbani kabisa, ni maskani?
Hii ni fight yangu ya tatu, fight yangu ya Ya, ni fight yangu ya tatu.
Ya tatu.
Ila hii fight yangu ya kwanza naenda kuonyesha ndugu zangu wanatanga kama nacheza na bondia ya kigeni kutoka South Africa. Kwa hiyo naenda kuonyesha ni kitu gani ambacho nimetrain, kwa sababu wao wenyewe wanajua tu Kalolo yupo Dar, hajui kama anafanya mazoezi gani. Kwa hiyo ni kipindi kimefika na muda umefika wa kwenda kuwaonyesha ndugu zangu kama mimi hapa nipo Dar na nafanya mazoezi. Kwa hiyo naenda kuwaonyesha ni kitu gani ambacho nakifanya huku Dar es Salaam.
Vizuri sana. Vipi, unaonaje boxing yetu jinsi inavyokwenda na support unaoipata kutoka chini ya management yako Mafia Boxing Promotion?
E bwana, mimi nashukuru Mungu sana mpaka hapa nilipofikia. Mafia Boxing Promotion wamepambana kuhakikisha bondia wao nafika malengo yangu, na wamehakikisha kunitoa nilipokuwa naishi, muona, kuhakikisha nakuwa karibu na mikono yao. Na pia vile vile nishukuru support kubwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha vijana wa Mafia Boxing tunafika mbali, kwa maana yeye mama mwenyewe ni mwanamichezo pia, kwa anaelewa maana mchezo nini. Wapo mabondia kibao ambao wamepita nyuma, ushaona, wanaonekana maisha yao ambao wanaishi. Kwa hiyo sisi vijana tunakuja, mama anatubadilisha mfumo, imradi na sisi wenyewe tuweze kuonekana tofauti kama mabondia wenzetu wa mbele. Kwa hiyo mimi naamini mama kwa kutunga mkono tutafika malengo yetu inshallah, Mungu akipenda.
Vizuri sana. Vipi, una kipi cha kuambia mabondia wenzako na kuwashauri mabondia wenzako kuendana na game jinsi unavyoiona ili ichangamke zaidi na ili iweze kuwaletea maslahi zaidi mabondia wa hapa nyumbani Tanzania?
E bwana, mimi cha kuambia tu mashabiki mabondia wenzangu wasikate tamaa, wazidi kuvumilia, kwa sababu siku zote kinachomtoa bondia ni uvumilivu na nidhamu. Basi anapomheshimu kila mmoja, basi mimi naamini sio bondia tu, mchezaji yoyote malengo yake anaweza akatimia, kwa sababu mimi kama mimi namheshimu mtu yoyote, mimi namheshimu mtoto mkubwa, ila kuna wengine wanakosea wanawake, lakini sio wote. Yaani mabondia tunamheshimu mwanamke, mwanaume, mtoto mkubwa, awe yaani umri wote sisi tunaheshimu. Kwa hiyo ndio maana unaona tunazidi kukubalika, ushaona bwana, tunazidi kukubalika. Kwa hiyo cha kuambia tu ndugu zangu wasikate tamaa, waonyeshe tu nidhamu na jitihada, Mungu atawanyoshea inshallah.
Vizuri sana. Hebu tuelekee tarehe 16 itakuwa pale Mkwakwani Stadium Tanga. Kitu gani ambacho una wapa hamasa zaidi mashabiki na wadau hasa hasa maskani kabisa pale nyumbani Tanga, wategemee nini hasa? Kwa sababu gani? Hii ni fight kubwa na ni fight ya kimataifa. Kwa maana hiyo watu wanataka kuona vitu tofauti kutoka kwako. Watu wanataka kuona vitu vitakavyoweza kuwapa hamasa zaidi, ili walete wale wajitokeze kwa wingi na fight iwe yenye mvuto zaidi, ukizingatia wewe ndio main card.
Cha kuambia ndugu zangu Wanatanga wanipokee. Ushaona bwana, Tanga ni nyumbani na ngumi zinachezwa katika uwanja wa nyumbani Mkwakwani Stadium. Ushaona? Cha kuambia ndugu zangu wa maskani, sokoni, Mgandini na wengine Makolola, Tigo, cha kuambia ndugu zangu, yani siku hiyo sio siku ya kulala. Yaani siku ya kuja kuangalia burudani. Haina aiza na mveza navyo mvete ya mwenye mbune mwize mzione mwelingi kishindo. Mbune na dudu kufa kukoma au kumhamisha mzimu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.